Hivi unajua jina la Bluetooth limetokana na nini? Kama hujui kuhusiana na hili basi ondoa shaka. Hii leo kupitia TeknoKona tunaenda kuelezea kuhusiana na maana ya Bluetooth pamoja na historia yake. Kwa karne hii ya 21, Bluetooth ni njia ya karibu sana na ya haraka ya kuweza kutuma na kuhamisha mafaili kutoka kifaa kimoja hadi kifaa kingine. Licha ya kuijua Bluetooth na kazi yake inayofanya, hivi ushawahi kujiuliza ni kwa nini iliitwa hivyo na sio neno lingine? Story ni ndefu kidogo, ila naomba nifupishe. Naomba nikupeleke mwaka 1906 ambapo Jim Kardach, mmoja kati ya waanzilishi wa kwanza wa teknolojia ya Bluetooth, alikuja na jina hilo. Jina lilipatikana wakati walipokuwa wakipiga stori za kihistoria, na katika stori hizo mara jina la mfalme Harald Gormsson maarufu kama Bluetooth likajitokeza. Mfalme huyu alipata maarufu wake huko Denmark na Norway baada ya kuunganisha makabila tofauti tofauti katika nchi hizo mnamo karne ya 10. Aliweza kuunganisha baadhi ya makabila ya nchi hizo mbili na kuyafanya yawe maadili ya dini ya Kikristo, lakini bado kuna vyanzo vingine vilienda ndani zaidi na kusema kuwa mfalme huyu Harald alikuwa na meno mabaya ambayo yalikuwa na rangi ya blue blue ndani yake. Hii pia ilikuwa ni sababu ya watu kumuita jina la utani Bluetooth. Kutokana na historia hiyo ya mfalme Harald ya kuweza kuunganisha watu wa karibu, na ukiangalia teknolojia hii ya Bluetooth kazi yake kubwa ni kuunganisha na kubadilishana mafaili mbalimbali, na ndipo hapo mwanzilishi wa teknolojia hii ya Bluetooth Bwana Kardach alipoona jina hilo la Bluetooth linafaa kabisa kutumika katika teknolojia hii. Hii ni TeknoKona. Shukrani sana kwa ambao unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Endelea kuwa karibu.